Nikwambie mimi kama kiongozi wa kiroho, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Narudia tena, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu hataahirisha jambo lake. Lazima ujue kwamba unaposema mbona Kenya wako vile vile na Uganda wako vile vile, huyu Gwajima, Tanzania imechaguliwa na nchi kwa ajili ya jambo fulani. Siku za mwisho Mungu ataitumia Tanzania kwa ajili ya jambo lake. Na maandalizi hayo unayoyaona, misukosuko hii, milima, ni maandalizi ya Mungu kuitumia nchi. Na anawaambia sasa wanasiasa, moto huu wa Mungu ambao Mungu anauleta ni moto wa haki. Mungu anataka Tanzania haki itawale. Haki ikitawala ina watoto wake. Watoto wake wanaitwa amani, upendo na utulivu. Narudia tena, where justice reigns, justice has its fruits, and the fruits are love, peace and self-control. Mahala popote ukitaka amani, weka haki. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki. Na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka.